In the building, the man Sewersydaa.
Yeah. What it do, what it do, Kyle?
What it do, better known as Slim as well. But leo nataka tukuiteaje bana? Watu wanakujua ka
Leo nataka uniite kama Mauru Unit.
or Mauru Unit.
I'm a driller.
Driller.
Yeah, man.
There we go.
Yeah.
Now, before we even get into it, right? Wacha niambie watu a bit of the history about how this whole conversation and how this interview came to be about. So, for the last couple of months, right, each and every single morning, every single time I get into the studio in the morning, the first song that plays at 6 a.m., let's say 6:01, is a song called Good Morning Africa.
Yeah. GMA.
GMA.
Yeah.
Now, shout going out to a guy called Kinoti who introduced me to it, right? I remember one day we're just, Kinoti and I, he used to work over here, but we still talk a lot. And he was just like, "Boss, skiza hii ngoma," because he's a big fan of you guys, right?
Yeah. Yeah.
And I was just like, wow. And I remember that day nilichomoka studio nikaenda mtaa, and the first thing that I watched, it must have been a Thursday or a Friday, was actually the music video for it.
Yeah. Shout out to Jurist with the yene director yo yene.
Alishoot vida deadly.
No much. Ngong weather kama hii chili chili ba like kwa 6 a.m.
Mulishoot, chill, eh?
by the way.
Boss, muliamka hadi kushoot ngoma Good Morning, you shot it in the morning.
The morning Ngong Hills.
Ngong Hills.
Yeah, man.
Listen, before we even move, I want to reacquaint people onto this song, someone who's never heard it. Listen, this is Sewersydaa, of course, the man, and AJ Brooklyn Boys. AJ is such a good guy, man. AJ, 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 shout going out to AJ.
Yeah. Boy wangu mbaya mtu mnoma.
Mtu mnoma deadly, very calm as well, very respectable guy, just a really good guy.
Yeah.
Haya, let's go straight in. I like how it starts.
Yo, skia, kwa nini kesho? Skia, kwa nini kesho? Yo, skia. Don't trust us kila morning jo nikiamka na akisha Good Morning Africa. Niliamka kabla jogo ijawika. Kwa ground tumeficha jumziki na jipa. Siku look ni diriba mafans na mapicha. Rapo meranga na nikola ndaificha.
Hey, unajua wewe manze unakuwaga umeadimika ka?
Kama lyricist ama nini?
Methali bana.
Oh.
Umeadimika kama wali wa
Kuadimika ni kufanyiwa nini?
umepotea.
Oh.
Hey, boss, boss, boss.
Ungeniambia Skillo. Lakini kali sijichoche. That's the only word Kiswahili, that's the only word unajua Kiswahili unakunishinda.
Ish. Of course. Mimi unajua manze swa natambua swa lakini not to that complexity.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
But how you been, man?
Niko fiti mbaya, nimekuwa nikifanya albums.
Uh-huh.
Tumekuwa tukiroll mbaya sana.
So mziki na kam chungu nzima.
Mbaya mbaya. Tuko na album kaa tatu zinafaa zi roll out. Yeah.
Really?
Yeah, man, yeah.
How soon?
This year tatu zote.
Tatu.
Moja ni Wrong Don ya my guy Skillo, then Chato Makaliman ya Kutusiwa, Sabado Victims of Madness yetu 2, Victims of Madness 2.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
Yeah.
Man, it's going to be absolutely fantastic.
Yeah.
I can't wait to hear those.
Yeah.
Now, today we're in the place because I want us to get into Mauru Unit. Now, for someone who doesn't even know, what's Mauru Unit about?
Yeah.
Hmm? What's it about?
Mauru Unit ni watu wanafanya mambo yao with a goal, with a purpose ya kuwa great, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hawaambiwi vitu sana. Like hawaambiwi advice mingi.
Yeah.
Na ukichukua advice pia chukua pesa, usiisahau.
Ukichukua advice pia chukua pesa.
Usipatie advice bila pesa.
Really?
Yeah, man.
I love that. I love that. It's very Gen Z.
Yeah, that's true.
Unaget?
Yeah, man.
Lakini ushaipatiwa advice na ukakosa kuchukua munde before out of experience.
Yeah. Ati nikapewa advice then nikakosa kuchukua munde.
Eh.
Hapana, sijai.
Cash ni king.
Ai, cash msi. Kama unanipea advice, nipatie do ya kusupport advice yako. Like, come on.
Interesting.
But yeah, fanya video noma. So nilipe tu nifanye video noma.
Exactly.
Yeah, such advices.
Such kind of advice.
Yeah, man.
Now, today I want to get into it in no particular order, right?
Okay.
I was listening to this last couple of days and man, yani ilifika point, unajua ile naandika lyrics niko tu, I gotta ask him about this.
Yeah.
I gotta ask him about this.
Juli kwa bar for bar, si ndio? Acha tuone.
Bar for bar, 'cause fam, like I don't think right now in the 254 or even on the continent, but sidhani kuna msee anaweza kukimbiza in terms of like spitting bars.
Yeah. Yeah. Iko, ndio maana nimemleta hapa. Hiyo jichocha.
Eh?
Inaitwa Skillo.
Skillo.
Yeah.
Nimekuwa nikimsikiza lakini ana catch up, ana catch up.
So far tu ni Na nijua amenipatia head start, unaona?
Skillo, hebu ambie, karibia mic, vuta mic bana.
Yeah.
Yaman, yaman.
Skillo kwaje?
Niko fiti kabisa.
Uko fiti? Kwanza on the song where, what song is this? Let me remember it just now. Just now. Let me actually just cue it in real quick, right? I don't know whether it's the song Eastlands where you guys are talking and you're like, Nilisha Hama, how's it and everything.
Eastlands, yeah.
Yeah.
I think this is actually a perfect opportunity where we start, right?
Yeah, man.
Because, you know, Skillo Shape onini, Asha kutiza amesema, we pekee ndio unamkaribia.
Kabisa, si usumbuana sana.
Huyu sumbuana sana. Haya.
Sasa tunaweza piga story tukirhyme.
Sisi nini?
Essentially, this song is like that.
Achana nipigie nani, acha nipigie Skillo. Simu haingii. Simu haingii ja. Alo Skillo, ni siwa.
Ah, sema driller.
Eastlands kuna semaje, najua nimeficha.
Luku bado kibla wa Mangita, tunasaka form hatujalalisha.
Na Brayo aliacha mzinga, nasikia Vayo alimarika. Mimi niliacha kushikisha, were imenishikanisha.
Acha nikupe riba, watu walibadilika, wengine wakatajirika hadi wakahama Eastlands.
Mina wish huku manze hata singewaifika, nilikuja kujaza mfuko, sinajua mi bado mziza, lazima ndunge timba, mtani lipe stima, sinaga hata dakika lakini na pesa kashida. Wanagarika zetu basi za kufinya signition, mnisa na ganji dho kuliko politician. Hukuwezi piga dem lo za fida zimeshika, na una deal na agents hakunaga cha mdila. Siwezi osa kwa shinda tho, hadi mioshi ya tajiri chrome, napiga hadi 3 jobs, almost pata free loan, fools ni za GMO, almost kwenda kimo, na kushonko kwa system lakini kai stereo, seal coins au notes awachukuangi hongo, kabro kwa estoa kunaga hata portal, si choice yangu, racism bado iko, rejoice mtu wangu kawe bado uko huko. Alo Skillo ni siwa.
Ah, sema driller.
Eastlands kuna semaje, najua nimeficha.
Luku badilika, wengine wakatajirika hadi wakahama Eastlands.
The intro, the way it starts. Who's that?
Me.
No. No.
Producer.
No. The lady vocals.
Oh, that's a sample a bit. Ni sample and then ni sample ni beat HR actually, HR the messenger.
Uh-huh. Mm-hmm. HR the Messenger, yeah?
Yeah, ni ana play keys nini nini, but ni sample ni dem fulani, sijui dem gani.
It sounds so good. Yeah, because I was just like, Then what I like about it is a couple of things that you mentioned on the song.
Yeah.
First and foremost, the one that caught my attention was ukisema karibu upate loan. Yani si ile mdogo mdogo, ni ile full.
Almost kwenda tatu 3 jobs, almost kupata free loans.
Yes, you get.
Fools ni za GMO, almost kwenda kimo.
Alafu unaanza kukimbia kimbia, unachapa jogging.
Siwezi sasa kuonyesha tu hadi meosha tajiri chrome kupata hapo nimeenda mbaya sana.
And then now you Skillo on the other side on the phone, unamuuliza kukoaje. How do you guys come up with this concept?
Tulienda kwa HR actually kufanya ngoma vile si huenda kufanya ngoma.
Uh-huh. Yes.
Kidogo kidogo si business inakuanga mingi.
Mm.
Alafu jamaa akasema hiyo ndo hiyo, si ndio? Skillo sasa Skillo.
Yes.
So si beat ikachua ndo hiyo beat.
Mm-hmm.
Then sasa tukaanza kuform theme.
Yes.
Si form theme, hatukwangi tunaandika tu ni theme, tunaandika theme. So ikakuwa hii theme ni ya Eastlands.
Eastlands.
So mi niko majuu.
Ushachomoka.
Nimebaki Eastlands.
Umebaki. You know that story is very true, right?
Yeah.
It's very relatable. Like even in terms of like hip hop, how everybody's like, yo, I exited the hood.
Yeah.
Alafu I come to the hood at times to see guys are asking me, bro, why did you leave the hood and all of those kind of things?
Okay, so hiyo saa mi niko majuu alafu nina do.
Mm.
But sina time.
Mm.
Like sina time ya kutumia hiyo pesa.
Yeah.
Then Skillo huku ana do na ana time bado. Si do mingi kama mi nikiwa majuu, but do tu do poa.
Yes. I like it.
But akona time ya kutumia hiyo do yake. Mi sina time ya kutumia hiyo do manze.
Akona time. Alafu what I liked about it, ukiuliza umseme acha mzinga, you know, have they quit drinking?
Yeah. Na Brayo aliacha mzinga.
But they aliacha mzinga.
Ndio ule Brayo by the way.
Ndio Brayo wa mzinga.
Hey!
Na Brayo aliacha mzinga, nasikia Vayo alimarika. Mimi niliacha kushikisha, were imenishikanisha.
Uh-huh.
Yeah.
Wordplay manze deadly sana.
Then ananiambia acha nikupe.
Riba watu walitajirika.
Wengine wakabadilika hadi wakahama Eastlands.
So in that relation, have you guys thought about living the hood?
We live in the hood.
I know. I be about that, najua. But ushaifika point where umesema manze, Nataka kuexit hii situation, nataka kuingia, place ingine.
Yeah. Nadhani kali kila mtu utaka kuishi maisha poa, unaona? So maisha poa tu ni wewe ujue vile itakupata ama maisha poa yako ni gani. Kani hood, kama si hood, whatever tu, but kila mtu anataka kuishi maisha poa.
Of course, 100%.
Yeah.
But you know, the way people think of the hood, especially over here, and I get, they're just like utahama hood, nini, all of those different kind of things.
Yeah.
Skillo, you?
Tuseme hata tushahama hududi kwa kichwa sasa kwa akili.
Yeah, man.
True.
Yeah.
Hey, that's a brilliant answer.
Yeah, man.
I like that. Shout going out to Skillo.
Yeah.
Now, so we've played that one. That's the first one. I want to get into, let me see which one I want to get into. Let me go into you and AJ.
Yeah.
It's a song called Kidding.
Kidi.
Kidding.
Kidi, yeah.
Kidding.
Watu wangu wa west na east tuko far but tuko kimoja. White collar sai kwa street wanadai system haiwataki. Na isola with no shilling hata ukidai finje sikupati. Siwezi
Now, I know a lot of people are asking me, Calvo, unajua Ki D'ing ni nini?
Ni Kidi.
Kidi.
The G ni silent. The apostrophe G ni silent. Kidi.
Man, leo niko shule bana, niko shule. Manze nikichomoka hapa hivi. Unajua manze sheng yangu inakuwaga old school sana.
Hata mi Kidi nilijua juzi na ni ngoma yangu. Niliambiwa ni mawe. Si nini? Wewe uliniambia ni mawe.
Mawe, kidi ni mawe.
Kidi.
Kidi ni mawe.
Kwa Kijaka.
Kidi.
Kidi.
I see that, I see that, I see that.
Wezi maintain niaje buda uko simping. Nasafisha west, nasafirisha east, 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 east. Yeah.
Kidi.
Kidi.
There you go.
Hiyo ni mawe ya maguto.
Goto. There's another word for mawe. Tulikuwa tunaita mawe aje manze? Vitu ni mob. Vitu ni mob.
Umezeeka, sema tu umezeeka.
Hey. Bra, kulikuwa na word, we, kwani nyie hamkumbuki?
Mimi najua guto, guto ndo ni
Ni guto guto. Dimanga.
Dimanga. That's you see Brayo, yeah.
wewe Dimanga, Dimanga.
There you go. Dimanga, nilikuwa na John Coples bana.
Aya, Dimanga hata ni Dimanga kweli.
Mulikuwa mshanitoa kwenye marking scheme manze. Mlikuwa mmeniweka ati museum.
Exam ni yetu.
Right here on First with the Hits Trace FM, man, we're just kicking it. We're going bar for bar. Mauru Unit.
Yeah, man.
Man like Sewersydaa in the place, Skillo in the place as well.
Mulan.
Now that one up with you, manze, you and AJ, clearly you have a very good working relationship.
Yeah.
Yeah.
Oh, mkona any other joint projects together?
Tuko na kaa mbili zingine.
Zinakama? So you'd actually consider, just like how you and Skillo, you guys vibe, would you consider you and he having like a collaborative album together?
Yeah. Yeah, most def, most def.
How,
Ni more like of my friend than even a colleague, I say.
yeah?
Yeah.
Ni ka venye mnaketigi tu mnaanza ka you and Skillo, you come up with the themes as well.
Hivyo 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 tunaeje.
Man, so kuchill nawe must be really akili tu inakimbia full time.
Yeah.
Hakuna time mnakuaga tu mmezubaa tu mnasema si tu watch tu TikTok.
Mbaya. Mbaya. Si leo nimekwambia mi nafanya tizi ya akili we. Sasa kuniambia we nini?
Mi niko huko Ondeng.
Yeah, man.
Unasikia?
Yeah.
Unasikia? Skillo hiyo unajua? Ondeng.
Uko on
On
Ondeng. Ondeng inamaanisha gym bana.
Hiyo ni ya kitambo.
Chuma.
watu wawili, watu wawili hawa.
Ngasa.
Brayo!
Wewe brother, nitakuachia hii mic. Nitakuachia hii mic sasa.
Boss, tuko sawa. Hujui Ondeng buda?
Imenipita hivi.
Zinaku kwa kwa.
Yeah.
I love it, I love it. So tell me about this one we just played.
Kidi yani ni vile nasema sahii kwa system vile tuko design tumejeka hapa si wenyewe, unaona? So ukianza complain utaingiwa.
Kidi.
Hatuna wa kublame, tulijiingiza si
Wenyewe.
wenyewe ndo tumejeka. Like you know, a man is to decision, yani man na decision. So like whatever we decide to do with ourselves and our leaders, our system, or whatever, ni sisi wenyewe tu. So ufai kuteta na ni umejieka hapo.
No, man, let's not even get into politics, bana.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, yeah,
Ni kunoma. Now, let me ask you this, right? Whenever people come up to you and they're like, Buda manze, ulispiti ngoma, easy bars, what, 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 which is that one line that a lot of people tell you manze uliwa mada nayo kabisa?
yeah, yeah, yeah.
Najua utasema ni uongo, lakini line yangu moja yenye mimi mpaka nimeshtuka hadi wa leo ni ile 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 moja, ile Gerinengi.
Huh. That's that one.
Juu mimi naenda club na shangani mna dance nikiwa tusi, sikuwa naelewa, yani unajua ni line tu moja, yani like ila tuitishi unajua.
Wape hiyo line manze. Raisi ana
Zee mshika za ki white boy akiwa madui ya Riomo na kok, hicho kidiure sikufanye uingie kwa soil bro na kidiura gudungwa na rock boy.
hey.
Atuitishi ruhusa kuguza, tunaishi nchi rais utundura na juu ya unasundu wa shock de tunakam kuchunguza.
Kuguza. Ay, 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 ay.
Ilikuwa hiyo nadhani ya.
Buda mpaka anachapa masensa ye mwenyewe bro.
Sitaki kuletea Kal ngori, sitaki kuletea Kal ngori hata kidogo.
Tuna history, tuna history.
Yeah man, I remember.
I remember.
Yeah man.
Now, shout going out to you. Now, this one I was very excited about.
Yeah.
Nakumbuka hii nikicheza jana nilikuwa kwa jam pale Lavi.
Yeah. Yeah.
Manzi saizo manzi kuna jam. Irori ndio hiyo inaniambia imelala hivi. So najiambia, bra, wacha tu nishukishe diro nisichape AC.
Sifanyi pia.
Ah, AC ilikuwa na du lakini naangalia hii jam.
Oh.
Gari imeniambia niko na 20 kilometers nani?
Yeah.
Lakini hii ngoma nili pull up let's say about 3 or something times, right?
Okay.
Kijana, good job.
Yeah, me and Mr. Munga.
Hey, heavy.
Yeah. Heavy, heavy sana.
Heavy.
Heavy.
Listen, let's play it fast over here and then we come back and talk about it because kuna vitu mmesema hapa hivi mpaka nikasema kijana, good job.
Okay. Yeah.
Job jana good job jana good job.
Ni mimi Rigathi Ashaga Shagwa.
Achana tambi.
Rau kalfajere namma tajere.
That is such a good job.
Deserves a clap, yeah?
Jana good job.
Boss.
Deserves a clap, deserves a clap.
Hey, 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 hey. Listen, listen, listen.
Yeah.
The next time when you guys are in studio, man, I just want to come there.
Yeah. Yeah.
Nicheki, because, like, bruh, I've been about hip-hop rap for such a long time.
Yeah, man.
But I always fall in love with it again when I hear, like, the wordplay.
Yeah.
Like, it makes sense. Kuna ile rhyming, watu wakaona rhyme tu ndio.
But tunasema nini?
No, una get?
Yeah, man.
Unaningam?
Kungam.
Ah.
Ng'ang'ang.
Unaningam?
Halingam.
But bro, well done.
Yeah, man, yeah.
That's a good one. But now since Domani is your homie, tell me about this guy.
Bless up, bless, bless, bless. Yeah, man.
Like, how's his artistry? Umse waga nafikiriaje ndio anze kuwrite hizi mabars?
I describe it as godly.
100.
Yeah, hivyo tu naweza sema ni a very hivyo tu, yani ni
Yani hii ni talent ile.
supernatural nadhani.
Okay, let's go back.
Yeah.
First time uliwahi msikiza akirap. Ama first time, tell me about, okay, let's
Mi hata Domani ndo amenifunza mziki. Yani Domani ndo amenifunza. Slim ni mnoma lakini rap tu hivi. Yani aliniambia vitu na imenichange hadi leo.
tell me what he said.
Aliniambia tu acha beat chape hivyo tu.
What's a beat it up?
Aliniambia acha kimbizana na beat. Don't fight with the beat. Lakini ukiangalia many artists can't rap on a drill beat. Kwanza many hip hop artists wa zamani hawezi.
Man, that's true.
Juu drill beat ukiangalia tempo ni 144, hiyo ni mingi.
Yeah, ni noma.
So akaniambia tu usifight nayo, acha ichape. Na hapo ndo birth of Mana Drill ikatokea hapo.
Bro, he's so talented.
Yeah. Godly, godly, godly.
He's so good.
Yeah, man.
Like, I'm not even playing, man.
Yeah.
So good. Like, naturally effortless.
Yeah, man.
That is actually one of a, for me, I'd say that in my top 5 on the project, that one takes a number.
Yeah. Mine too.
100?
Zenye na consider kufanya video ni hiyo na Eastlands actually.
Ah, boss, hii Eastlands nataka, hii Eastlands nataka kwa hiyo vida.
Yeah, man. Yeah.
We need to talk about that.
Okay.
Those are fire tracks. Now, if you're just listening in, I've got the man Sewersydaa Skillo in the place. We're just talking about Mauru Unit.
Wolam.
This has never been done on the radio. They don't play this.
Never, never. Sharo Trace, Sharo Kal. Never,
Aye, boss, we're bad. We're bad.
it's never.
Listen, nataka kuingia sasa wewe na Scar, a song called Yaye. We got so much music to play all across this hour, all the way to the top of the hour. If you're just locking in, man, you best not go nowhere.
Yeah.
Twende sasa. What's something guys don't know about Scar when he's in the studio?
Yeah. I don't even know what to tell you, wallahi.
No, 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 no. Tell me just one. I don't need a whole chapter.
What's the one thing when he's in the studio, like, there's so many different guys who are like, hey, you guys turn around, musiangalie through kioo, switch the lights off, I want this and what, or he probably listens to jazz before he starts rapping.
Yeah. Yeah, man.
Yeah, there's always something so unique about different people.
Scar ni founder, simu ita kwanza founder, yani yeye ni ule mtu akiingia studio kwanza ni anafaikiwa kwanza.
Uh-huh. Serious?
Anafaikiwa kwanza. Wewe kulalisha na ikaga tu yani. Yeah.
Interesting. The first one.
First
Hata kama manzee uko na mabaz unataka kule, lazima founder kwanza.
lazima ikawa kwanza. Founder.
Waga naingia mnachapa salute pia ama?
Founder.
The founder.
The founder. Mko na anthem yake?
Yeah, man. Ni yeye na Skillo ni yao. Hii ni real raw Andrea.
Skillo. Nyi mna sound ni kama mko mna run North Korea huko bana.
Ndio hiyo.
Supreme leader.
Hello.
Hello.
Hapo na founder, maana founder, alafu pia anaandika haraka sana.
Yo andika haraka.
One time ashanini anaekelea.
What's the quickest you ushaimwona ameandika?
Enda mali unaenda ukirudi ako ready kuweka.
Yaani umeenda kunyora shakam?
Yani yeye si ule mtu anatumia sijui anatumia nini nini. Yeye ni yeye yani.
Yaani yeye.
Yeah, like hahitaji yeye external.
Tumeenda kunyora shaka.
Acheni hizo,
Amesema hivyo.
No!
acheni hizo.
Si hizo bana.
Kali usianze hizo sasa.
Manze.
Tutarai hadi kesho.
No! Sivyo nilikuwa namaanisha bana. Yes, you meant that. Listen, we're having a good time right here on Fast with the Hits, Trace FM. Now, on to move on to another one. And this one for me is mad respect, bro.
Yeah.
Boss, Tena Sitaki, Kitusiwa.
Naitaka tena sana nikipata sitaki. Yaani like ushaona like unatamani kitu basi sasa unapata inakuwa tata si hiyo.
A couple of things.
Yeah man, a lot actually.
Yeah, a lot, right?
Yeah.
Yeah, man. We can mention a couple.
Don't.
No, we can mention a couple.
Yeah.
Mi nilikuwa natakaga nini? Nilikuwa natakaga naitwaje? Jordans.
Yeah.
Yeah, we're being politically correct.
Kiatu. Yeah.
Yeah, wewe?
Mimi nataka dem fulani jo nikampata hivi jo tena simtaki.
Tena sio.
Alafu?
Sasa sina unajua yani ameiva nini kila mtu anamwangaliaga hivi lakini kumbe hata si kitu.
Ah.
Yaani alikuwa kitu lakini kumbe si kitu.
Okay. Unajua, you buy cars and then at times they hit the road and value kind of depreciates.
Yeah.
Me, I'm still talking about cars. I don't know what you're talking about, right?
I'm talking about yo.
Listen.
Nataka Prado, dem yako. Kila kitu yenye life ina offer jo. Yo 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 yo. Naitaka tena sana nikipata sitaki. Nimekwaga mawada sai nikikata siwaki. Ni mimi saa saba nikistaga na Iraki. Zikat sharp ka ile kona.
Stop, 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 stop.
Yeah.
If you're in a car right now, if you're in that mat from Ronga, sijui Ngong, nini nini, simamisha ma3, waambie simama. Turn up the bass bana. Unasikia venye hii kitu inakam?
Na usikize Trace.
Heavy, heavy, heavy. Manze juzi imenikumbusha nilikuwa kwa Ndayama and manze speaker imeanza kungorota bana. Ilikuwa brrr.
Nilijua ngoma gani ilifanya hivyo?
Ilikuwa I'll remember it.
Yeah.
But nakumbuka ilibidi, unajua mimi nakuwaga na ile woofer ile una tune nini.
Yeah. Una tune, yeah.
So niko hapo naanza ku reduce ndio hiyo bass nini. Actually ilikuwa ni ngoma ya Kahush.
Yeah.
I'll play it for you sometime last week.
Yeah. Yeah.
But anyway, this one, Tena Sitaki. Let's play it again right here on Fast with the Hits, Trace FM.
Yeah.
Let's go.
Yo. Nataka Prado, dem yako. Kila kitu yenye life ina offer jo. Yo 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 yo. Naitaka tena sana nikipata sitaki. Nimekwaga mawada sai nikikata siwaki. Ni mimi saa saba nikistaga na Iraki. Zikat sharp ka ile kona ya Rikana chachami. Lines kwa kitabu yangu ya rhymes na chase high.
Waga hard kutoka ka contract ya Suge Knight. Sad mpaka nafika rock bottom hadi nadai nadai ingine tena na ingine na sina dime. Tembea mdagi mdagi, hapana tupa patipati. Vitu zinafanywa chini ya maji, zingine waziwazi. Details usiende hapo sana, hiyo intel hatuhitaji. Retail ama wholesale, wetu ambie una kinda ngapi. White collar shati, 9 to 5 madness. Weekend kidogo party tukingoja blues za Monday. Sunday sendangi church na nas hangi ya Saturday. Wiki mzima nilikuwa nangoja ifike tu Friday. Wetupa yako jiondoe, kula vako na upole, stori za swale mdoe, utaweza ukiambiwa upige 16 ujiokoe. Piga 16 jiokoe, piga 16 jiokoe, piga 16 jiokoe. Wetupa yako jiondoe, kula vako na upole, stori za swale mdoe, utaweza ukiambiwa upige 16 ujiokoe. Piga 16 jiokoe, piga 16 jiokoe, piga 16 jiokoe.
Stone face ishara wa Afrika wapenda nao. Sha kila kitu chao ni chetu na chetu ni chao. Bora tu trespass territory yao. Check it round, unaona nini ya kusmile about? Wataka zangu na wakipata zao school nao. Wavivu na watu washenzi sina shughuli nao. Watiaji washenzi sina shughuli nao. Niache mziki mtu wangu nikuwe stupid ah. Looting time majambazi wamekuja out. Yeah, macho nyanya na sura wambuzi. Yeah. Tuache kwa chimba na vijiko kama gold digger. Chimba shima yao wote kama katapila. Macho nyanya, after jana kata mzinga, job za kubahatisha, karakta kila aina. Meno yellow after midnight, usitwaratilia ja balance imelala side. Moja tu duniani na law iko paralyzed cops, lika cops, sisa kufikishi kwa nonsense. Labda kwa moja, register imejaa absence.
Wetupa yako jiondoe, kula vako na upole, stori za swale mdoe, utaweza ukiambiwa upige 16 ujiokoe.
You are definitely locked into Fast with the Hits Trace FM. We're having a whole listening party today.
Piga 16 jiokoe, piga 16 jiokoe, piga 16 jiokoe.
Mauru Unit, that's what we're doing today.
Wetupa yako jiondoe, kula vako na upole.
Now, couple of things. First and foremost, I know you grew up listening to Kitu Sewer.
All day, all day.
100 all day.
Yeah, man.
Like I've never met him, I've never interviewed him, but I've loved what he's represented from way back when up to today.
Yeah. Yeah, man. Up to today. Yeah.
Ulimtoa wapi bana?
Hadi nimeshtuka nilimtoa wapi. Na niye ndo alinitoa mahali.
Serious?
Ilikuwa Mpaka nashangaa jo.
Ah.
Ilikuwa
Unajua ile inakuwaga Spider-Man wakiona na ile.
hiyo. Basi ilikuwa hivyo.
Yep, ilikuwa hiyo.
So hadi kumpata hii ngoma, like hatukusumbuana such, ilikuwa tu rahisi sana yani kwa mimi na yeye tuko na chemistry pia fulani mimi na yeye.
Yeah.
Yeah, man, but ni legend mbaya.
Mad, mad. And it's great kama yeye alikutoa bana.
Yeah.
That's mad respect for what you're doing.
Noma noma sana jo.
Now, you said something.
Cases. Yeah.
16 inaweza kuokoa, right?
Yeah.
I'm going to put it like this, right? So I was looking at how many monthly listeners you guys have, right? And the fan base that you guys have. You guys have on Spotify a lot of people listening to you guys on, every single month. Your numbers on Boomplay everywhere, some crazy numbers, right?
Yeah.
And genuinely, do you actually think that the hip hop scene in Kenya is that massive? Or are people just vibing with you guys because you guys are the Rong Rende?
It's so no, they're vibing with us because we are hip hop, we are real as such.
Yeah.
Kenya ni reggae na hip hop ndo imeshika. Kama uko rada pande ya East.
Mm-mm. Yes. Yeah.
Ni reggae na hip hop.
Mm. Yeah. Why I'm asking that is because, bruh, manze, when nikisikiza ile hip hop iko out right now, to be honest, right?
So yeah. Yeah, man. Yeah, man.
You guys are here and everybody else is here.
Yeah. Yeah.
You get, like, I can say a couple of guys who can match up to you guys as Arende, Kina Skillo, you know, everything, right?
Yeah. Yeah. Very few. Yeah. Yeah. Yeah.
Everybody else is making soft, palatable. You guys are hardcore.
Yeah.
Unaelewa? So ndio nauliza from you.
Yeah.
Do you think these guys understand what it is that you guys are saying, or it's just a vibe?
Si ni futuristic actually, Carl, unaona?
Hmm.
Like unapata mtu atapata line yangu next year, line niliandika last year.
Ndio inamngam, ndio nangam.
So like many people hata wa relate, but inawabamba tu.
Mm. Yeah.
Inawabamba sana. Yeah.
100. Okay, if you put it that way.
Yeah.
Skillo, it's your time, it's your time, it's your time, it's your time.
Yeah.
Sema no.
Kwanza sema no to your ujinga.
No. We're about to get into this. I want you to tell me about this particular song. So I'm about to get into it. Ndio nataka kucheza. Umse alikupigia who came up with the idea, the theme?
Ya Sema No ama
Yes. Mm.
tulifikiria I think within Sema No tulirecord ngoma sijui ni mbili ama tatu in a day.
Kutuma ulikuwa na ukoo ukashindwa tena roroa
Iko na twin wake, iko na brother yake.
Iko na twin wake inaitwa Malgan Tif Tif.
hata ukibonga mbao zauliwa, sana utashukiwa.
Ni vile tu tunaongea ndio hii beat.
Tulia, usiforce baraka utafikiwa.
Tunini jia nini? Sema No. Unaanza kuandika, yani siwaambiana everybody can rap, so say something.
Mganga na roga pa unasikiza siwa, unalala kwa mtaro unaona moko.
Una rap jua nini? Unasema nini?
Alejandro nasikia una moko.
Hiyo siku ikakuwa tunasema no.
Sema no. I like that. Who are your influences uki grow up, ukisikiza rap, hip hop, all of that?
Kwanza sema no.
Mimi ni mtu wa kusikiza reggae, kwanza roots.
Hapo tunaweza sikizana. Imagine that's something guys don't know about me.
Yeah.
I can listen to Roots mad.
Reggae.
I like Roots. It's been a while. Hii itabidi tumepanga ki session ya reggae.
Ki session ya reggae.
Lazima.
No.
So that transition from Roots into spitting.
Okay, hata nadhani mimi nilikuwa naandika poetry tu, naandika poetry. Then kuja kuweka kwa beat. Ndio sasa mimi kuanza kukua msanii. Juu na kwa hizi vitu naandika naweza badala ya kukua spoken word artist ama nikuwe poet, naweza iweka kwa beat.
Let's go back. How does one become a poet? This is, by the way, I'm asking just out of curiosity. You get, is it that you wanted to express different things or, yeah?
Yeah. Bila beat, but kwa hiyo expression inakuwa poetry ni
So, okay, sorry to blast you like this. Are you more introverted or something like that? Because I'm trying to understand the mind of a poet.
yeah, introverted, so hiyo kuandika ndio na let sasa hapo ndio naji express.
Unalet. I like that. We've gotten to the bottom of it.
Yeah.
I like that.
Na ni ngumu kusema no, but it's very hard to say no.
Really?
Kukubali ni rahisi.
Sema no, hebu sema.
Kusema no, kuambia msee hapana, staki, ni ngumu.
Okay. Yeah. But you know, Kenyans are very, we're people pleasers. That's the problem.
No, like humans.
Yeah. No.
Humans, yaani Wakenya wanakuwaga na zile za
Wakenya.
Ni another species.
Ah, let me tell you, you go to different places across the continent.
Yeah.
It's what do you call it? Cultural and all of these things.
Yeah.
Kenya manze, ukiwa msee wa kusema gano, wase wanakusema, ah, huyu msee anakuaga sijui aje aje.
Yeah, ni ngumu kusema no.
Yeah, na get.
Yeah.
So it's
si nisaidie thao, hauna, lakini nakwambia ngoja, ngoja tuone hiyo, ngoja
yeah,
Na una jo, tuseme tu sikupei, yani.
tuone. Hauna, sema tu sina siku.
sina ama nimekwambia dus kupati.
Ni ngumu kusema no.
No, simple.
But ni ngumu kusema no.
Si mganga na roga pa unasikiza siwa, unalala kwa mtaro unaona moko.
Exactly.
Alejandro nasikia una moko. Kwanza sema no. Ha. Kwanza sema no to hiyo jinga.
Unapiga simu bila pesa mfukoni, nikifika simu you're not performing.
Kwanza sema no. Ha.
Yo,
Kwanza sema no to hiyo jinga.
eti
Boss, nakwambia hii ngoma mngekuwa mmetoa ile time ya constitutional, ilikuwa inaitwaje, promulgation.
Yeah.
Banana versus orange.
Yeah.
Hey! Chapa mngekuwa mulimake. Mngekuwa hapo tu hizo marali kwanza sema no.
Sema no tu hiyo ujinga.
Ingekuwa deadly.
Oh, kulikuwa na timu ya yes na no. Sasa hii ingekuwa si tuko side ya no.
Ilikuwa ni yes na no. Nye mngekuwa kwanza sema no. Ingekuwa, think about it. Nakumbuka.
No, masana, yeah.
Yeah, constitution manze hiyo time ilikuwa ni ile, what was it called? Before we promulgated the constitution, referendum.
Referendum, yeah, man.
Yeah, it was a massive one. All right, 37 minutes past 9 o'clock as we continue to dissect Mauru Unit.
Yeah.
You guys, man, you guys make a collaborative, what do you call it, heaven. You guys flow very well together.
Yeah. Yeah, man.
Man, I like that. All right, I want to move on to the next one, but before I move on to the next one, a couple of things that you mentioned. Unalipwa na reality check. Mshaipigiwa na mapromota hapa wanaambia, yo, sijui mtapata exposure nini nini, vitu kaa hizo, ama tutawalipia sijui dishi.
Zamani tukiwa mayouth, unajua siku hizi tumezeeka.
Inakuwaga hizo sasa.
Zamani yenyewe ilikuwa normal tukiwa mayouth tunaanza anza jo. Ilikuwa ngumu kusema no. Unaambiwa come jo.
Unasema
Come kwanza, kama unalipiwa fare nini? Sijui nini nini nini, unashangaa sasa msee. Unaenda kufika huko sasa inakuwa mambo mengi tena, kwanza upatiwe hata hiyo fare uliambiwa unapatiwa.
All right, let's flip it. Kuna promoter yeyote ashaijaribu kuhepa na chapa yenyu huko?
Unajaribu.
That's why I said jaribu.
Hata ukiwa promoter unaweza Mauru Unit unaenda na pesa ya nani?
Kuna watu wanakuwaga nini vichwa mbaya.
But then unajua ni sisi tumefanya sasa marapa like wa feel. Unajua like zamani marapa walikuwa wanaona ni kama ati wewe kujeni tu wewe.
Curtain raiser kuja upewe platform.
Sasa msee after sisi sasa rapa hizi chezewa. Jo, lazima rapa pewe chapa.
Well, labda ni nyinyi pekee bado.
Chap chap.
Maybe kuna wadhi, but enyewe rap imeprogress. Game imechange.
But under our umbrella hakuna rapper, as a nation hakuna rapper anaweza itwa Sare Show.
Yeah. Anaweza, they can't play.
Yeah.
But let me ask you, has anyone ever attempted?
Yeah.
Hata mshainusa huu msee anajaribu mchezo fulani?
Buda si wanga wengi kwa show, hawezi fanya hivyo.
Nishaicheki bana.
Yani haiwezi.
Nilikuwa naambia wase waliingia backstage, food ikaisha.
Msee, na unajua hata mimi sikukula, ni hadi nyota. Hata mimi sikumanji.
Kwani mlikuwa wase wangapi bana?
Na hapo kila msee ako na role, hakuna msee amekuja hapo sijui benchmarking ama nini. Kila mtu ana role.
Serious? Boss, are you playing over?
Kila mtu ana role.
Okay.
Ukinitajia hebu aya huyu nani, nakwambia kali, huyu nani na anafanyaga hivi. Na huyu nani anafanyaga hivi. Hatujakujanga ati tu tumekuja wengi hivyo.
Wacha niulize founder Skillo, hii ni ukweli ama?
Kweli kabisa.
Kuna, as in mko squad normally wasika wangapi hivi?
More than, oh, at least 12.
12.
At least.
12 is not bad. Me, I thought you guys were about to say 30.
Yeah.
Ama kuna the new push.
At least then I shoot
Tuseme at least 12 ni wale juu ni magari kama 4 5 hivi zinafuatana.
Nyinyi amuhitaji escort.
entourage. Ai, si wenyewe tuna escort.
Escort ni nyinyi.
Hadi watu wasenkewa, unajua vile watu hadi wasenkewa wawili hapo wako. Walai.
I love it, man. One of these days I need to roll with you guys. I need to have, what do you call it? Unajua ile benchmarking.
Yeah.
Venye MP wanasema itabidi nimefanya benchmarking ya Rong Rende.
Yeah, man.
Listen, I want to get into the next one with you two together. Another beautiful collaborative effort.
Yeah. Yeah.
When we were making coffee earlier, you said, man, you've now become a father.
Oh Lord, go slow, no jobs, no door, no road, ni potholes for
Yeah, young father.
Young father.
sure.
Ashatoa kitambi.
Push on stoko, portion ya
Uh-huh. Nacheki, nacheki.
Yeah.
loco, smoke no mkono smoking zone.
So, young father, how's fatherhood?
Tuko kwa streets, nimebaki mkoko phone.
How's that changed you up?
Ah, imenibamba sana, imenifanya nijirealize more.
Tuko kwa streets, nimebaki mkoko phone.
Uh-huh.
Yeah.
Streets, nimebaki
Did you realize more? What have you realized about yourself?
Yeah. Na ikanionyesha hii street napenda hata inipendi. Na nyumbani ndo napendwa.
Ndio napendwa.
Yeah, man.
I hope umeka mjunior kama contributor wa hii song kwenye split sheet.
Hata yeye ndiye alichafua kwa
Juu si yeye ndo alikuwa anaanza
Yeye ndio
hiyo ngoma.
hapo.
alichafua bana.
Alilia hapo alafu sasa sasa ndo amezaliwa na kwa unalia sana.
Kuna yeye ndio chorus. Wewe una come in uko tu yo yo yo, yeah?
Nikamchukua kaa hapo.
I hope umemfungulia mpaka ka bank account.
Mamake alisema lazima ndio apewe split sheet.
Lazima mmesign huko contributor, royalty collection the whole way.
Royalty, royalty, royalty. Lakini si tumesaini na damu. Hiyo ink ni ya red, incredible.
I see that. I see that.
Yeah.
Incredible. No.
Incredible.
System, si chalk, si we, si stone, si beat, si flex.
Oh Lord, go slow, no jobs, no door, no roads, ni potholes for sure.
Push on stoko, portion ya loco, smoke no mkono smoking zone.
Tuko kwa streets, nimebaki mkoko phone. Si tuko kwa streets, nimlibaki mkoko phone. Tuko kwa streets, nimebaki mkoko phone. Si tuko kwa streets, nimlibaki mkoko phone.
Different kind of sound. A bit more mellow.
Yeah.
Right here on Fast with the Hits, Trace FM. Good morning, Trace is what you're on. That one's a bit mellow.
Yeah, chill.
Chill.
Yeah, man.
Tuko kwa?
Streets nimebaki mkoko phone simu.
Mm-hmm.
Kuja siku za zile maandamano zamani watu wako huko, wenyewe mko huko.
Yeah. Wase wanaitwaje KOT
KT sawa ni sisi ndo KT, alafu kuna wengine sako kwa ground.
kwa ground.
Ndio sana nilikuwa nimeperform hiyo ngoma hiyo siku.
Nyi mshaenda demonstration?
Sijaenda demonstration mimi.
Loski.
Tuna demonstrate hapo kwa hiyo ngoma.
Kwa ngoma. Yeah, man, there's activism in so many different ways.
Yeah.
Yeah, 100%. Now I want to get into another one.
Yeah.
It's called Unatakaje.
Actually, yeah, man.
It's a big record.
Yeah.
Virusi Mbaya on it.
And King.
And King.
King Waku, yeah.
Hey, hey, hey.
Sikia story ya ghetto, sasa ndo hip hop, manze.
Manze, ndio hii hip hop proper.
Yeah, man. Yeah.
Would you consider yourself like proper ghetto ghetto? Like, you know, where you came from and everything?
Yeah, I'm ghetto.
Yeah?
Yeah.
From the Sewersydaa.
From a Sewersydaa.
Hapo kando ya sewer.
But you haven't experienced all of that, you know, growing up, and you know, you grew up in different parts of Nairobi, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Have you ever met, other than like, you know, your gang and them, right?
Yeah.
Skillo and everybody else, Scar Domani and the whole of the other clique. Have you ever met guys who are like even deeper from the hood?
Yeah.
Mpaka you're like, hey, boss, your levels unlock. You met those?
Yeah, man.
How does that feel?
It feels like ni kama ni ngoma zangu. Feel ni kama rap zangu actually.
Oh, okay.
Yeah, unaelewa, ni kama ni yao actually.
Yeah.
Yeah.
Because you know when you write, it doesn't necessarily mean you've experienced that.
Yeah, actually nikiandika ngoma ni Jaja ameniletea, mimi nikatoa. Si ati hata ni mimi nime choose.
Yeah.
Sijui nimeishi hizo real life, sijaishi hiyo life pia vile mnadhani.
Kuna wasemanze waga wanadhani it's life, but also don't get it twisted.
Yeah, man.
There's people who are about that life.
Yeah.
You get?
Yeah, that's true, that's true. Yeah, man.
Yeah.
Yeah, man.
But I'm asking you, and Skillo, you can contribute. Like when you meet that person who you're writing about, how does that actually feel? Like, how's that?
Hadi mimi ogopa. Ushaona yani
Alafu apata mtu kaa huyo ndio fan wa ukweli yani.
Sema nilifanya decision yenyewe na chupa.
Hold up. What do you mean?
Walai, mother ameniombea
Unapata, you yourself
si mimi ndo
akajipa.
unaogopa?
Mauru Unit,
Buda na ngoja tu Toyota
Yeah.
napata sasa Mauru Unit wa
Mika kunizika.
Tu ni Mauru ataka kushinda.
ukweli. Mimi yangu ni album.
Wa blame wanahitaji kupumzika.
Hey, napata sasa Mauru Unit wa ukweli.
Alafu Skillo anakuambia manze mimi ni fan wako.
My first justice ya mob kwa job flagship sasa na same dog tunapata kumenyeshwa reason kila convo
Mtu anakuambia ni fan, ameona driller. Kila mtu ako na fan wake, ni msee wake tu. Sasa huyo ameona driller anataka salimia driller. Nijaribu kumzuia, anajua yenyewe ni Skillo, lakini mimi naona driller na namsalimia sasa hii hakuna kitu tutadu.
steps sasa hell hali ni hatari, niko solo na mtoto
Aish.
Ni Mauru hivyo.
Mfano nakwambia ni uwe.
Fan anakugotea by force, ni uwe utadu.
mbao sajani samea singekubali mtoi tena
Wow. That's deep.
Mpaka nashangaa, yani mimi ndo nafaa kuwa hivyo, lakini wewe ndo uko hivyo kweli.
pasta ni one big
Yani wewe ni hivyo kweli actually.
Alafu juu umeishi hiyo life, ukimwangalia tu unaona yenyewe anaamini hiyo kitu anasema.
sincere Batman amekam kwenye tenje more than 5 times
Noma.
Hiyo kitu lirapu uko nayo yako nayo cha uwe
this year. Fanya mwanaume kulia the only way ya mtoi kudish ntarudia.
Yeah, clean. Damn, there's levels to this.
Mimi kasmoka mi huvuta vitu mingi but si mkia ile tu kumsikia sema kumrukia kumzama pori na simu pia. Mathare imekuwa second home juu mi hukuwa wazimu pia, nikapita lessons zote za life hadi nimekuwa mwalimu pia. Crazy V.
Wait.
Hiyo ni ghetto story mzee jo. Alafu mimi hata mimi siko kwa hivyo verse, juu hata mimi siwezi piga hizo story. Nimepatia king na virusi yani tu.
Fam. Msee anasema manze akiwa age of 12 alipigwa mob justice.
First ndo kalana kuna practice kwa job.
Anapigwa, ananyolewa kichwa na chupa na DCI.
Chupa.
Hey.
Juu alisema ajui.
Fam.
Yeah.
Amevisitiwa na mtoi mara ngapi? Kwa stenje?
tano this year.
More than yeah. Na ujue hizo ni story real, ukweli wako ni real zao zote manze.
Hey. Levels, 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 levels.
Hizo si mistari, hizo ni story ukweli. Yeah man, that's hip hop.
It's deep, it's deep, it's deep.
Yeah, that's hip hop to you.
Man, I feel like, there's so many ways to tell so many different stories and you learn so much.
Yeah. Yeah, that's true.
Listen, we're about to exit stage left.
Yeah.
Thank you guys for coming through.
Thank you, thank you, Carl.
I appreciate you guys sana, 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 sana. Because, man, you guys have really resuscitated the game, right?
Yeah.
Do you remember that song by Lil Wayne, Dr. Carter? And when hip hop has been rolled into the hospital and it's just like they just start rapping and everything.
Yeah, man, yeah, Joe.
What you guys do kind of reminds me of that, because I grew up on the era of listening to Ukoo Flani. When we were Uko listening to the Bamsies, K South, K Shaka, all of that.
Yeah. Yeah.
And then the golden era, right?
The golden era. Yeah, man, yeah, man.
Then everything got a bit watered down and very commercial, right?
Yeah.
And people were just rapping to rap, you get. And now you guys have come in and knocked all of those doors and said, you know what, we don't really care.
Yeah.
And to see you guys translate that into you guys doing your own shows, booking your own events, the merchandising, having such a huge fan base is massive, right?
Yeah. Yeah, man.
That's what you call belief, like going into a place, unaona, mnaambio ndio venye vitu zinafanyagwa.
Yeah.
To some extent, it's gatekeeping, right? And then you guys are just like, well, tunapita na hii gate. You know what I mean?
Yeah, man.
That's courage, man. So you guys do what you got to do. And I'm here for it, man.
Yeah. Mauru Unit, Mauru Unit.
I appreciate it. Any last words for your people out there?
Mi naweza waambia tu wa keep it going. Always, always keep it Mauru, keep it strong. Na my youth msi give up at all, at all. Keep pushing you, man. Yeah, that's all I can say.
Skillo.
Wakae Mauru, yani bora una believe kwa hiyo kitu unadu, endelea kuifanya, kuna time itajipa. Usiingie box ati hivi ndio inafanyangwa.
Break some rules.
Break some rules, kuwa consistent, endelea tu, watakachapu huko mbele.
I like that. Venye umesema kuwa consistent, I think people don't understand, man. Consistency is important.
Okay.
Si urecord daily. Kila mtu ako na studio kwake.
Job.
Kifikiria tu hivi rhyme sahiyo sahiyo.
100. When are we expecting your project?
Kama next month already iko done. Sasa ni kupanga tu itatolewa lini.
Inaitwa Wrong Don 2.
All right.
Wrong Don 2.
Boss, you know where you're coming back to, eh?
Lazima hapa.
Lazima.
Alafu hiyo Wrong Don 2 kuna mtu amedandia ngoma kaa zote.
Hata mimi sijui ni nani.
That's what I like to hear. That's what I like to hear. So next month you can confirm this.
Yeah, next month Wrong Don 2 iko ya.
Next month, Wrong Don 2 inakuja.
Takuja kuichambulia hapa hapa tu kama Mauru Unit.
100% manze. Kwanza hiyo nataka tuifanye on a Friday.
Yeah, man.
Ndio tukichomoka hapa Friday,
No. Tunaenda kwa Wrong Don,
Ndio hiyo.
tumekuwa Wrong
tunaenda kwa Wrong Don.
Tunaenda kwa Wrong Don.
Dong. If you know, you know.
Yeah man, yeah man.
Listen, I'm back on the radio tomorrow morning from 6 all the way up until 10 a.m. And before I exit, I want to give my condolences to the family of Njambi Koikai, our colleague. We spent a lot of time together, worked at different places together, interacted in so many different ways. We shared in her pain, but we could never know what her pain was. But for everybody who was influenced by her, everybody who's given their condolences on the internet, sharing what they experienced with her, I want to say thank you to that, and also just to the spirit of Njambi, man. It's such a tragic loss, and everything that you stood for, having different conversations with people who you influenced is just the testimony of how true she was as a being. So from the family of Trace, East Africa, and I know everybody's going to give their condolences in their own way, may you rest in peace.